Kwa hiyo tuwapongeze sana wana Yanga wamekuja hapa, na kwa kipekee kabisa niwapongeze pia ndugu zangu waandishi wa habari wote ambao mmekuja, mmeonyesha kwa vitendo namna gani yule Kolo kaja pia.
Nani? Una zoom, una zoom.
Si huyu hapa huyu? Hebu nimuone.
Ndo yeye.
Wewe njoo. Njoo, njoo. Njoo wewe.
Unamfahamu?
Njoo banda, njoo.
Kumbe unamfahamu.
Mlete hapa wewe. Shughuli sianzie, inabidi aswali jamaa huyo. Njoo, anakuja, asije mchezo. Wetu na mwenyekiti asije. Aje hapa. Kaja kufanya shop. Ah, hujui anayekubali kimoyo moyo. Kwa nini uongelee mbali? Kwa nini uongelee mbali ndugu yangu? Asalamu alaykum.
Vipi boss?
Uko vizuri?
Nasikia umenijibu tunatoa uwanja.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Uko vizuri kabisa.
Ndio.
Umekuja kufanya shopping eh?
Nimekuja kununua t-shirt.
Ndio shopping hiyo.
T-shirt kitu kijana kafanya kitu kizuri.
Ushanunua bado? Ndio.
Umesikia? Tena nakupongeza. Kuna kitu kwa nakiongea pale, ni kitu kizuri ujue. Huyu kijana akafungua duka lake na umetumia tekniki kubwa sana kuwaita waandishi hapa, kwa sababu hivi vyombo vingekuja hapa gharama shilingi ngapi ndugu yangu.
Ndio. Sahihi kabisa.
Kwa hiyo ni kitu cha kukupongeza.
Asante sana.
Ila mchezo wa jana siwezi kukupongeza.
Mchezo wa jana?
Siwezi kukupongeza.
Kwa nini?
Yaani wewe hatima yako ni leo.
Hatima yangu ni leo.
Ibenge akifanya nani, Ibenge yeye akipunguza speed akipigwa, wewe kazi unaye. Kwa sababu timing yako ili upite inatakiwa Ibenge ashinde ili ana pointi nyingi akuachie wewe. Ibenge leo akipigwa, kwa hiyo hata kuonea huruma. Sawa. Kwa sababu akishinda ule kijana atakuwa na pointi ngapi? 7. Si ndio? Mathematics hiyo.
Mathematics hiyo.
Mathematical football.
Ndio, mathematics?
Or football arrangement, si ndio?
Asante baba. Asante, asante.
Ibenge akishinda leo akipigwa anakuwa na pointi 7 yule. Kwa hiyo hata kuonea wewe huruma. Ukipigwa na baki na nne zako hizo hizo. Yule akija anakuchukua ile tambara deke ambayo hata na Mungu nzuri.
Kwa hiyo Ibenge atafungwa afu atufunge sisi.
Yani Ibenge atafungwa.
Leo.
Si ndio leo? Akishafungwa leo Ibenge atakuwa na hasira na wewe akuache.
Atakuwa na hasira.
Kwa hiyo tunamfuata kule. Sasa alikufanya vibaya kwa Mkapa umesahau. Kwa hiyo atakufuata tena kule. Wewe ukimfuata kule hawezi kukuacha. Huyu kijana hata umpige Ibenge leo anaenda kupata ile ngoma nini togwala wote ulipiga jana ile.
Atanifunga.
Ile makele timu ya Tabora ile nzuri. Wewe ushawahi kuona kipa anapiga penalti?
Sasa nikwambie kitu ndugu yangu. Wewe umethibitisha kwa vitendo. Nilikuwa nawaambia watu kila siku wakawa wanabisha. Nyie kwanza sio bahati mbaya mnaitwa makolo. Na sio bahati mbaya nyie ni madunduka.
Kwani
Kwa sababu hamjui mpira. Leo umethibitisha kwa sauti kubwa kwamba wewe hujui mpira. Nataka nikuelezee kitu. Sisi Yanga mechi ya leo hata tuiangalie.
Ndio.
Na hatuna mchongo nayo kabisa.
Ndio.
Sisi Yanga tunawaza mechi zetu mbili zilizobakia. Mechi ya Al Hilal na mechi ya Mwarabu. Yule Mwarabu atakuja Benjamin Mkapa, kwa mfano ameshinda leo, atakuja na pointi 10 Benjamin Mkapa.
Ndio.
Sisi Ibenge hatuwezi kumwacha kule kwake, tutamshona. Ili gari limewaka shie sasa hivi.
Sawa.
Tutamshona Ibenge pointi 7.
Ibenge.
Tukija kwa Mkapa na Mwarabu mechi ya mwisho na pointi 10, tunamfunga yule goli 3 au goli 4.
Kwa mpira wa siasa mnaweza. Kwa mdomo.
Kwa ushaenda kwenye siasa sasa.
Sio mdomo.
Wewe hapo uliucheza wapi wewe mwanzo?
Mimi nimekupa technique.
Wewe hesabu zako ulicheza wapi? Mdomoni, kwenye pua?
Technique.
Technique. Mimi mdomo, wewe technique.
Nimekupa technical football.
Ah, sawa. Sasa wewe una jambo leo.
Technical football. Leo hiyo.
Wewe una jambo leo. Sisi kama wana Yanga, nikwambie tu ukweli, bwana, umekuja hapa. Hakuna heri hata moja tunakuombea. Tusio wanafiki. Si ndio bwana?
Kwa hiyo
Hakuna heri hata moja tunayokuombea. Msimu huu haya mmeanza wenyewe muyamalize.
sisi.
Mmeanza wenyewe kushangilia wageni muyamalize. Sisi leo ndo nitaangalia mpira, sio kesho.
Kumbe
Leo nitakaa saa ngapi? Saa moja.
saa moja.
Nitakaa saa moja na msuli wangu vizuri, nitatulia vizuri. Uzuri ile mechi haina mashabiki, kwa mashabiki tupo kwenye TV.
Ndio. Ndio.
Tutaiangalia ile mechi vizuri.
Kitu kizuri.
Leo mkishonwa, nyie mtakuwa klabu ya kwanza Afrika mnatolewa na pointi 9. Haya maneno yangu utayakumbuka. Nenda kafanya shopping.
Sisi.
Hamtafuzu na mna pointi 9. Utakuja kunikumbuka.
Nisikize Ally Kamwe, unajua mimi napenda kutumia ile evidence kitaalamu.
Haya, tumia evidence.
Kuna msimu Simba alipoteza mechi mbili kama wewe, alifungwa nyumbani, akafungwa kana pa.
Au usiseme hivi, alifungwa 5 na Ali, afungwa 5 na Vita.
Acha msimu huo. Acha msimu huo, usiongelee huo, huo usiongelee.
Au wewe hutaki? 5 usitaki.
Huo msimu ulikopo wote majanti hapo juu, kuna vita, kuna mimi nishapita, nilipigwa hapa.
Haya, ulifungwa na Raja 3, Mimi nakumbuka.
Nikapigwa hapo kwa Mkapa.
Sio ukapigwa, ulipigwa tatu na Raja Casablanca.
Sawa, sawa.
Sasa mbona una haraka haraka?
Naraja.
Ehe.
Nakukumbusha.
Ehe.
Ila tulipofuatilia mifumo ya kimipira ili upite kwenye hali ngumu kama hiyo, watakuwa mtafute kibondo mfunge nyumbani na ugenini. Tulimtafuta nani? Vipers.
Vipers ndio.
Tukampiga nyumbani na ugenini. Na wewe ndo msimu huu ulikutwa na upepo huo huo, ulipigwa mechi mbili, si ndio? Kwa hiyo itakuwa mtafute kibonde ambao nani? TP Mazembe.
Ah, sasa sisi Afrika kibonde wetu ni wewe, haupo huku.
Sikilize. Hamna, watakuwa usikilize.
Sisi Champions League haupo, yani sisi Yanga tukiulizwa kibonde nani Yanga? Si Simba. Haupo kwenye Champions League.
Kwa sinye kibonde wetu wewe. Si ndio kibonde wetu?
Sashe mara 4.
Nyinyi ndio jinsi. Mara nne. Ngoja nikupe historia.
Yaani tuseme hujazoea.
Nikupe historia document.
Ah, hujazoea.
Documentary. Ngoja nitoko niingie kwenye documentary.
Doko kafanye shopping bwana, malizia muda hapa.
Kitaalamu, ngoja.
Kafanye shopping, nenda.
Mwambie na yeye anahusika kwenye mgao.
Fika. Eh?
Anahusika.
Eh bana, hausiki we.
Kwenye nini? Mgawa nini?
Hausiki na nini? Atoe hela yake.
Mgao sijui.
Muulize yeye, anasema TP Mazembe ni kibonde. Yeye aliwahi kumfunga lini?
Sasa muona sasa ndio shida watu wa Yanga. Ndio shida watu wa sasa Mazembe ile kabatini la vikombe vitano vya Afrika ndio nacheza naye mimi.
Lini umewahi kumfunga TP Mazembe?
Kwanza sasa hivi kabati imepasuka.
Mazembe hii Mazembe hii unaiona hata ukimwaga na Tabora hatoki.
Mazembe kabla
Hii Mazembe.
Kwa hiyo sasa hivi kabati imepasuka.
Wewe ushawahi kuona wapi timu kipa ndo anapiga penalti? Huku nyuma anaachwa nani? Nyuma anaachwa nani?
Basi kafanye shopping.
Nyuma shopping.
Kafanye shopping. Nenda, nani nimlipie mimi? Analipa hela yake. Huyu kazungumza vizuri mwanzoni. Mbali na utani wote kazungumza vizuri kwamba na yeye amekuja kumuunga mkono Mzize, si ndio bwana?
Sawa. Ni kitu kizuri alichokifanya.
Ni kitu kizuri. Na amezungumza huyu bwana. Kwa hiyo anakwenda kumuunga mkono kijana wa Kitanzania. Huyu naye ni kama Chasambi tu. Hana taratibu taratibu.
Kama nani? Hawezi kufanisha na Sambi.
Hana mchezaji anayemvutia kule. Kwa hiyo vitu vizuri vinafanyika huku. Kwa hiyo amekuja kusupport. Nenda.
Kwani kitu kibaya? Ngoja kuna kitu nikukumbushe.
Nenda basi, si umeshakusifia.
Kwani hata Mzize si alisema kuna nani? Kuna Wesu wa Wesu.
Mzize huyo.
Nani? Maxi.
Nani?
Albe Maxi alisema kuna Wesu wa Wesu, si mpira.
Ehe.
Kwani kitu kibaya?
Basi kafanya shopping.
Kwani Alikamwe wewe si mtu wa mpira?
Ni mtu wa mpira.
Kwani ukaambua Simba mchague mchezaji mzuri umuone.
Ah, kafanya mzuri. Namuona yupo pale Kitale Mkwala.
Nani?
Amekataa.
Kamwe, Ally Kamwe. Ally Kamwe.
Bwana mpisheni, mpisheni, kafanya shopping. Pita hapa, pita hapa.
Shopping na nimeshanunua t-shirt.
Tayari, iko wapi t-shirt?
Nishanunua ipo kwenye gari yangu.
Ah, basi safi.
Nimekuja na umeme.
Umeme?
V8.
Niambie. Kamkataa Mkwala huyu. Ehe, niambie.
Amemkubali Mzize lakini.
Kwa mzee bana. Kwa hiyo jambo linakwenda vizuri, wanayanga wanaendelea kuja hapa kufanya shopping na bahati nzuri mmeona pia hata watani zetu wanakuja hapa. Lengo ni kumuunga mkono kijana kwa picha ya taifa, anafanya vizuri na tunamtakia kila la heri kwenye safari yake.
Tukistiki hapo hapo, jana mmekuwa na mechi nzuri na mmepata ushindi wa kwanza nyumbani kwenye mashindano ya msimu huu.
Ndio.
Kuna nyinyi kama viongozi, ushindi wa jana ni mnauchukuliaje kuelekea saa robo finali?
Ushindi wa jana bana hauna maelezo yaliyojificha. Ni ushindi ambao umetupa morali na umetuinua kwenda kupambana zaidi. Kwa hiyo tunaamini point tatu za jana. Ndio maana nilikuwa nawaambia wanayanga jana, tuna kila sababu ya kufurahi kwa ushindi wa jana, lakini hatuna sababu ya kusherehekea. Kwa sababu shida sherehe bado. Tunatakiwa tufurahi na tujipongeze, tumefanya vizuri, tumechukua point tatu. Ila muda wa kusherehekea bado. Jana tujipongeze, lakini sio muda wa kufurahi na kufanya sherehe. Tumefurahi, tumejipongeza, tumechukua point tatu, tumefunga goli tatu, lakini tunatakiwa turudi kwa sababu mechi ni back to back. Timu inaondoka hapa tarehe 9 kwenda Mauritania. Tarehe 10 na ngapi? 18 pana mechi nyingine hapa na MC Alger. Kwa maana yake wana Yanga, kazi ambayo mliifanya jana kwenye maandalizi inabidi iendelee, hakuna muda wa kupoteza. Yaani back to back mpaka kufika Valentine Day tutakuwa tunazungumza hapa, tunasherehekea siku ya wapendanao, tupo kwenye robo finali. Kwa hiyo inabidi tufanye kazi kweli kweli, hatuna muda sasa hizi wa kufanya party hapa na nini, hamna. Muda wa sherehe utakuja. Sasa hivi tunajipongeza, lakini kazi inabidi iendelee.
Clement Mzize ni kama
Amekuja kwanza? Hajafika bado? Anakuja Clement mwenyewe hapa, atakuja mtakuja mtamuoja hapa, kwa msiondoke. Mzungumze naye na yeye pia atoe shukrani yake kwa nyie na kwa wananchi waliokuja hapa.
pengine nyinyi Clement Mzize amewapa hamasa gani mpaka leo hii kuteua hiyo siku kuja hapa?
Sisi tumeridhishwa na performance yake. Amecheza vizuri sana siku ya jana. Kacheza vizuri sana yeye pamoja na wenzake. Lakini kwa mchezo wa mpira wa miguu, kwa sababu unaamuliwa na magoli na yako magoli ambayo tunasema ni individual brilliance, kama lile goli la kwanza la Mzize, ndio maana tukasema leo tuje hapa tumtembelee na tumuunge mkono na tuonyeshe kwamba sisi klabu ya Young Africans tuna support yale mazuri ambayo wanafanya wachezaji wetu. Asanteni sana.
Ushanunua lakini hivyo vifaa.
Ndio naenda sasa. Kuna milioni 2.5 imetoka hapa.
Si umeshachukua lakini.
Sisi.